Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Leo tunalenga kisa cha kusikitisha kilichotokea katika mazishi ya mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 3 aliyepewa jina la Rose Maneno ambaye ameaga dunia. Cha kusikitisha, wanaokoswa mwili walioulaza ndani ya jeneza baada ya kufika malaloni. Ndugu wa marehemu wanasimulia mkasa huo.
Aliyefariki huyo ni mdogo wangu, alikuwa anaumwa, alikuwa na upungufu. Rose Maneno alikuwa anaumwa kama vile alikuwa na siku nyingi, ila alikuwa na unafuu kwa jinsi alivyokuwa anasema mama alikuwa na upungufu wa damu, lakini hiyo siku alizidiwa muda wa saa 7 usiku. Tukaamka tukumpeleka huko Mwembeni. Nafika njiani mtoto akafariki, tukawa tumerudi. Baada ya kurudi msiba ukaendelea tu hivyo hivyo. Mama alikuwa hayupo, afu simu yake ilikuwa haipatikani. Ikabidi tumfuate kwa anaishi kwa Katoro. Nikamfuata, baada ya kurudi nikakuta tayari watu wameshajikusanya. Akasemaje, sasa hapa kinaendelea nini? Mfuate baba yake na huyu marehemu. Tukamfuata baba yake tukamkuta ishahama. Mdogo wake akasema na mimi hapa nilikuwa na msiba, nendeni tu mkayamalize huko huko. Tukawa ndo tumerudi. Jinsi ya kuosha mtoto, wananzengo wa humu walikuwemo kama wamama wakubwa wakubwa, tukawaambiaje, simtusaidie, kwa vile sisi ni wadogo wadogo. Wakasema osheni tu hivyo hivyo, osheni tu, si ndio mnajifunza ndio kukua hivyo. Tukawa tumeosha. Baada ya kumaliza kuosha, wakatuambia kazi yenu imeisha, sasa hivi imebaki yani ya wanaume. Wakatutoa ndani, tukakaa hapo nje. Baada ya kukaa hapo nje, sisi tunajua kwamba labda tunaaga mwili wa marehemu. Baada ya hapo tukaambia kaeni hapo kwenye pikipiki twende wapi malaloni. Tukatangulia sisi, mimi na mama yangu na mama mdogo. Tulitangulia kama watu 6 hivi. Kwa baadaye ndo mwili wa marehemu wakaja kwa nyuma, alikuwa ameubeba jeneza, alikuwa amebeba mume wangu. Tunafika huko kaanza kusema kwamba mwili wa marehemu haumo, umeusahau nyumbani. Ndo kurudi sasa tena wakaurudia.
Yule mtoto baada ya kufika taratibu za mazishi tunampeleka. Mungu si alifanyaje? Ilitokea tatizo fulani kidogo, tukawa tumenani. Yule mtoto tukawa tumemsahau ndani. Tukapeleka tu jeneza lenyewe hadi kule kwenye malaloni kule. Sasa baada ya hapo si ilikuwa tatizo kwa waoshaji wa marehemu, kwa sababu wangekuwa makini tusingemsahau marehemu ndani. Sisi kama Nzengo ilisema kwamba hili tatizo ni dogo, turudi tu nyumbani. Sisi kama wananzengo tutalimaliza. Tulirudi marehemu tukamchukua mara ya pili, tukamrudisha malaloni, tukazika.
Hussein Ramazani 50, mwenyekiti wa kamati ya maafa katika mtaa huo wa Kivukoni Nyantorotoro, hakuwa mbali kuzungumzia tukio hilo.
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa maafa, tuliondoka na mwili, tuliondoka kwenda kuandaa sehemu ya malaloni, yani makaburini, ambapo ni Nyantorotoro Mkuyuni. Baada ya kufika huko, vijana waliandaa sehemu ya kumsitiri mtoto aliyefariki, lakini tulivyokuja kufunua jeneza wakati mwili umeletwa pale pale malaloni, ndipo tulipogundua kwamba kumbe mwili walioosha wameusahau ndani. Basi ikabidi niamuru mimi kama mwenyekiti mwili urudiwe. Kwa nini wameleta Sanduku tupu, yani jeneza tupu. Basi mwili ulirudiwa na mazishi yakafanyika kama kawaida. Naona mimi sina zaidi.
Labda taratibu zikoje katika kuandaa mwili sasa na kupeleka kwenye malalo, wewe kama mwenyekiti wa maafa?
Kawaida ya maandalizi huwa kuna walioteuliwa kuosha, lakini katika walioteuliwa kuosha nafikiri walioosha wakawa ndugu wa marehemu. Sasa hao hao ndio waliopitiwa na kuusahau mwili ndani, waliusahau kuweka ndani ya jeneza, na vijana walipoamriwa kubeba wakabeba wakidhani kwamba kuna mwili. Kwa kuwa mtoto mwenyewe alikuwa mdogo, hawakuona ule uzito kwamba labda tuseme, sijui kama waliona kama kuna mtu, kwa kuwa alikuwa mtoto mdogo.
Geita TV inabisha hodi kwa mjumbe wa nyumba kumi Balozi Paul Mikaeli ambaye anasimulia tukio hilo.
Msiba huo ulitokea tarehe 2 usiku. Asubuhi tarehe 3 wakawa wananzengo wamekusanyika, wakaja wakaenda wa vijana kuchimba kaburi, wakamaliza kuchimba kaburi, tukapata simu vijana wamemaliza kuchimba. Haya, tukaamurisha wana ndugu waende wautengeneze mwili wa marehemu. Wakaenda kuuosha wana ndugu, wakautengeneza mwili wa marehemu. Baada yake walioosha walisahau ule mwili wa marehemu kuuweka katika jeneza, wakawa wamewacha mle. Vijana wakaingia wakabeba jeneza, shemeji mtu akapanda pikipiki wakamwekea ndani kwenye miguu kusudi tusafiri. Hakujua kama ule mwili wa marehemu wameusahau kuweka katika jeneza. Tukawa tumeambatana kwenda malaroni. Kufika malaroni hapo nyumbani hawakuweza kuaga mwili wa marehemu. Walikataa kusema kwamba tunakwenda kuagia kule kule. Tukimaliza kuaga huko na kuombewa kule kule, tunafanyaje? Tunamaliza na mazishi. Tulipofika pale tunataka sasa tuingize mwili wa marehemu kaburini, tufungue tuage. Tukakuta tunakumbana na jeneza tu. Ikabidi tukaona sasa ubovu umekuja kwa wale waliokuwa wanaosha nini? Wanaosha mwili wa marehemu. Walikuwa wamechanganyikiwa, wakasahau kuweka kwenye jeneza. Mwenyekiti wa maafa akawa ameamua kwamba rudieni huo mwili wa marehemu, na wale walioosha walikuwa wamechanganyikiwa. Unajua sasa hivi wanao, anasema mwenyekiti sasa, wanaoosha ni wana ndugu, wanakuwa na mawazo mengi, hawakumweka katika jeneza. Basi mtoto tukamzika kwa usalama tu. Tukaja hapa tukazungumzia wananzengo, tukakaa mpaka siku 3. Siku ya 4 wana mzazi wa mtu akasambaa, wa kaka wa mtu.
Nikiripoti kutoka katika mtaa wa Kivukoni Nyantotolo, kata ya Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita, ambapo tukio la kupotea mtoto ndani ya jeneza limetukia. Mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.